Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Saa chache mara baada ya Rais Volodymyr Zelensky wa taifa la Ukraine kuwaarifu raia wake wanaotaka kupigana vita dhidi ya taifa la Urusi kufika na kuchukua silaha za moto, imeelezwa kuwa tayari silaha za moto 10,000 zimekwisha kugawiwa kwa raia hao ambao wamejitokeza kwa ajili ya kupambana na Urusi, katika kile ambacho hakikuwa kimetarajiwa sana kwa raia kujitokeza na kuchukua silaha za moto. Wengi wameonyesha mwitikio na kuonesha uhitaji wa silaha hizo. Kwa mujibu wa rais wa taifa la Ukraine, Volodymyr Zelensky, amesema kwamba hadi kufikia sasa zaidi ya watu 137 raia wa Ukraine wameuawa, wakiwemo askari pamoja na raia wa kawaida, huku wengine 300 wakiripotiwa kujeruhiwa. Rais huyo amewataka wanaume wa kuanzia miaka 18 hadi 60 kutotoka katika taifa hilo na kwamba wasalie nchini humo kwa ajili ya kusaidia mapambano dhidi ya taifa la Urusi ambalo limeivamia nchi hiyo na kupiga mabomu katika baadhi ya maeneo ya taifa hilo. Rais Zelensky ametoa ombi kwa washirika wa nchi za Magharibi kuisaidia Ukraine kukomesha mashambulizi ya kikatili yanayofanywa na Urusi. "Leo asubuhi tunalinda taifa letu peke yetu. Kama jana, majeshi yenye nguvu zaidi duniani yanatazama kutoka mbali," amesema katika hotuba yake kwa taifa asubuhi. "Urusi ilishawishika kwa vikwazo vya jana. Tunasikia katika anga yetu na kuona kwenye ardhi yetu na kwamba hii haitoshi." Kiongozi huyo wa Ukraine ametoa kauli hiyo akithibitisha mashambulio mengi ya makombora ambayo yameripotiwa mpaka kufikia leo asubuhi. Zelensky amesema mashambulizi hayo yameanza majira ya saa 10 asubuhi kwa saa za huko hii leo Ijumaa. Ameongeza kuwa mashambulizi ya Urusi yamelenga maeneo ya kijeshi na ya kiraia. Urusi hapo awali ilisema hailengi raia, lakini katika mji wa Kiev kumeshuhudiwa mlipuko majira ya asubuhi ya leo, ikiwa ni pamoja na kile kinachoonekana kuwa ni shambulizi lililolenga jengo la makazi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anasema kwamba anashawishika kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin atajaribu kupindua serikali ya Ukraine. Katika mahojiano na shirika la utangazaji la Marekani la ABC, Bwana Blinken amesema ni sehemu ya mpango wa Urusi kushambulia mji mkuu wa Kiev na miji mingine mikubwa katika taifa la Ukraine, pamoja na kuanzisha mashambulizi yake pande nyingi dhidi ya nchi hiyo kutoka kaskazini mashariki mwa kusini. Hii leo Rais wa Marekani Joe Biden ametoa wito kwa mataifa makubwa duniani kuongeza vikwazo zaidi dhidi ya Urusi. Mimi ni Harith Jaha.